Bishop Right Reverend Akothe, umezungumza vizuri sana leo. I must commend you for a wonderful sermon. Kuna kichwa inaitwa kichwa. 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 Sasa mnajua mkienda kuwinda mnyama, sijui kama mnajua story ya Shaka Zulu. Shaka Zulu was one of the greatest warriors Africans have ever known. Why? Because he had a multi-pronged strategy ya vita. Si kichwa tu peke yake. Alikuwa anaendea with wings. Anadoa adui, anaona adui yako hapa mbele, yeye anaonekana hapa lakini ako na wings ambayo inazungusha adui, inaua yeye. That must be the strategy of Luo Nyanza. Are you going to wait another 10 years muwe nje ya power? Mtangojea another 10 years? Mtangojea another 10 years? Tunajua historia yenu ya ukombozi wa hii nchi. Sasa muko nje, mtakubali tena? There are many ways of skinning a cat, not one way. I am very fond of this region. Nyinyi muko kwa roho yangu. Hata mkitupa mawe, unaona mimi narudi tu. Unaona mimi narudi tu. Na mkitupa tena nitarudi tu. Because I know what the potential of this region and where we can go as a country together. You must not be out of the annals of power. You must be inside. I will keep coming here. I will keep having a conversation. And I want to advise you, there are more ways than skinning a cat. Musiwe kichwa tena. Asanteni sana.